Tii sheria yangu na amri yangu. Sawa, jilinde kila wakati. Touch glove.
Second, tutoke nje ya ulingo. Round ya kwanza, pambano la round 8.
Ile ni nyekundu damu ya mzee. Haya, wale watu wataalamu wa rangi rangi wanaweza kutuambia, lakini miongoni mwa bondia wawili ambao wanakutana kiuhalisia ni kwamba Issa Nampepeche bondia wa muda mrefu zaidi kuliko Loren Japhet, lakini kipindi cha hivi karibuni Loren Japhet amekuwa akijinasibu kwamba yeye ni miongoni mwa bondia bora hapa nchini na anataka kuonesha kitu gani alicho nacho.
Yeah.
Kitu ambacho tumekizungumza ni kuhusiana na jabu yake. Angalia, na kwa kiwango kikubwa mpaka sasa ameanza na jabu hiyo, kutumia jabu yake kwa kiwango kikubwa, na ni kama wanaviziana, kila mmoja akiwa mzuri zaidi kwenye jab. Loren Japhet ameenda kama akitaka kupiga combination, lakini haijaenda vile ambavyo alikuwa anahitaji. Wanaanza upya. Tambo zilikuwa za muda mrefu, sasa ni wakati wa kuoneshana makali ndani ya ulingo.
Yeah.
Loren Japhet Peche, Dar Boxing Derby, ambaye huyo mwenye bukta ya blue ndo Loren Japhet, huyo mwenye bukta ambaye na rangi ya kijani hivi na kama silver na urembo mwingine, huyo ndio Issa Nampepeche.
Nampepeche. Bila kusahau hii ni Dar Boxing Derby imeandaliwa na promoter Semunyu. Ya, tutakuwa na derby kibao zinazokuja mbele ikiwemo Tony Rashid kutoka Mbezi ambaye ametrain Namibia na South Africa akitegemea kumkabili Oscar Richard kutoka Knuckles. Wote ni mabondia wazuri sana.
Hakika ni kweli, na moja kati ya kitu kikubwa kuhusiana na Loren Japhet ni kuhusiana na jabu yake hiyo.
Yeah.
Ana uwezo wa kupiga triple double jab, lakini vile vile kwa sababu ni stiff jab, ukiangalia kitu ambacho kifanya, huo ndo mchezo wake, na jabu yake ni miongoni mwa jabu ambayo ni hatari sana, ikikukuta au ikimkuta unasikia maumivu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa left hand,
Hiyo right hiyo. Yaani gadi imembeba sana Nampepeche, la sivyo angeenda down hiyo. Punch kali sana imeenda straight.
ilikuwa ni left hook moja ambayo hakuiona kama inatokea, kwa
Yeah.
Stop, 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 stop.
sababu muda mwingi kwa upande wa Loren Japhet amekuwa akitumia jab, kwa Nampepeche ni kama hakujiandaa nayo kama inakuja, lakini ndio hivyo.
Yeah. Yeah.
Haya, sasa Nampepeche jiuliza, amerudi tena, ni kama Loren Japhet anaamua kuifungua left yake ambayo inaonekana kabisa kwamba pengine Nampepeche amesema hapana, ngoja nami nikuangalie.
Na Loren kana punch zake zina nguvu sana, anapiga moja moja ila punch ambazo ziko straight.
Yeah. Round ya kwanza imekamilika.
Mwisho round ya kwanza, pambano la round 8.
Abed Zumbo yuko hapa kwa hizi pengine linaenda kwa round 8.
Habibu Mtarakuu, mwenyekiti huyu wa chama cha marefari wa ngumi za kulipwa.
Loren Japhet ambaye pia anafanya mazoezi katika gym ya Yomba Yomba iliyopo Kibaha
Round ya pili, pambano la round 8.
Yeah.
chini ya kocha David Yomba Yomba. Pia Loren Japhet wakumbuka kwamba amewahi kuishi Ghana, lakini pia
Yeah, hizi fight za leo kama ukizigundua vizuri ni ma opponent wengi ni stance mbili tofauti.
na ni kweli
Yeah. Nice body punch safi.
Nampepeche kwa vizuri sana.
Naona Pepeche amefanya vizuri, amescore. Loren Japhet anachukua tahadhari kidogo. Yeah, japo ni moja katika mtu ambaye anaitumia jab yake vizuri mno. Loren Japhet mwenye bukta ya blue na mwenye nywele zilizokuwa na rangi ya damu ya mzee.
Nikwambie tu kwamba Nampepeche si wa mchezo mchezo. Utakumbuka kwamba amewahi kucheza pia na Juma Choki na Nassib Ramadhan pia, lakini ingawa kwa mabondia wote hao wawili kwa namna yao alipoteza mapambano, lakini leo je, dhidi ya Loren inakuwaje?
Yeah. Yeah. Safi.
Na Loren Japhet pia alicheza na Juma Choki akatoka sare, lakini alipoteza pia dhidi ya Nassib Ramadhan. Kwa mabondia hawa leo pengine wanaweza kutueleza kikubwa walichonacho wakiwa wanashiriki kwa pamoja kwenye ulingo.
Yeah.
Ni kama pia Nampepeche anataka kuitumia pia jab yake, lakini vile vile anataka kuitumia left kujaribu kumpa changamoto mpya.
Yeah.
Yeah. Na Nampepeche naona kaja tofauti.
Kwenye raundi hii anatembea, lakini vile vile akijaribu kutumia mikono yake yote miwili.
Yeah. Yote miwili. Bila kusahau Loren Japhet anajiami, mikono ipo juu. Na kama ulivyosema kwamba na zile triple jab na double jab anaziscore vizuri sana.
Angalia akiingia Loren, hiyo left hand yake inaonyesha kwamba ina power sana na anapaswa Nampepeche awe nayo makini, na kile ambacho kinaonekana mpaka sasa hizi jab anaitumia, lakini akiitoa hiyo left hand kwa upande wa Loren Japhet inakuwa na uhatari zaidi, pengine kama ikiwa karibu hivi unasikia hata upepo, lakini pia Nampepeche ni kama anataka kuangalia atakapofunguka zaidi kwa upande wa Loren Japhet ndio ambapo anatumia nafasi hiyo kufanya jambo lolote lile.
Safi. Yeah. Yeah.
Hey, what a fight! Siku mzuri kupitia Dar Boxing Derby. Aidan Mlimila, kwa muda mwingi unatazama kwa umakini, huna lolote la kusema?
Naam. Lolote ni kuendelea kuchukua zile details, taarifa muhimu za hii fight. Na kubwa ni kwenye namna ambavyo tunatazama Issa Nampepeche amekuja kuidhibiti ngumi bora na ngumi hatari zaidi ya Loren Japhet ambayo ni jab yake.
Issa Nampepeche anaamua kuwa pressure zaidi, pressure fighter, anakuja straight, anajua kabisa hapa ni
Southpaw jab ya Loren Japhet. Yeah.
Mwisho wa round ya pili, pambano la round
kushindwa kumpa nafasi Loren Japhet kufanya kile ambacho anakitaka. Nimeona mchezo ambao umeingia.
Ambao ni kutumia jab, yani ukimpa space Loren Japhet
Vitasa Night.
Naam.
kama orthodox.
Yes.
Yeah.
Na mara nyingi Loren ni orthodox.
Kitu ambacho kinampa faida hii leo kama akiamua
Round ya tatu, pambano la round 8.
Raundi ya kwanza nimeona amecheza na mguu wa kushoto, I mean raundi iliyopita, na raundi hii amerudi na mguu wa
na amerudi.
Safi.
kushoto. Sasa labda pengine ndo mguu ambao anahisi akicheza na Loren Japhet atakuwa kwenye position nzuri ya kuweza kumzuia.
Na akicheza kwa mguu huo, tafsiri yake ni kwamba anaicounter jab au anaicounter left hand ya Loren.
Sasa hayo yote kuyafanya ni endapo kama ataifanya ile principle ya msingi dhidi ya Southpaw, ambayo ni kuhakikisha muda wote unambana mguu wake wa mbele unauweka ndani, afu movement zako zote ukiwa na move, make sure una move kutoka nje ya mguu wa mbele, nje ya mkono wa mbele wa mtu wa Southpaw wa Loren Japhet, ili kupata nafasi ya kumsogeza karibu, kutumia kuwa na uwezo wa kuland right hand yako, lakini pia ukimweka ndani unakuwa na uwezo wa kupiga left hook yako kwenye blind side.
Yeah.
So hayo yote kama akiyafanya ndiko ambako utaona akinufaika na hii stance ambayo anaitumia sasa hivi.
Yeah.
Haya, left hand ya Loren imekuwa kidogo inamletea shida endapo ikimkuta Nampepeche, unamuona kabisa anatoka kwenye eneo lake, ni kama inakuwa imemfikia. Umeona mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo Loren.
Oh, nice 1-2 combination.
Mwana left hand nzuri sana kutoka kwa Loren Japhet.
Yeah.
Lakini Nampepeche vile vile anajaribu kwenda.
Kama ulivyosema mwanzo bro Gilbert kwamba Nampepeche amekuwa ni pressure fighter kidogo. Anampa pressure Loren, lakini Loren ni mtulivu pia na ana mahesabu mazuri.
Anamwambia nini hapo?
Nice jab.
Au ni sir?
So left hand nzuri kapiga Loren Japhet.
Hapa hatujapata KO hata moja, hatujamwona mtu akilamba canvas. Voko zetu tumezitunza. Labda inaweza ikatokea hapa, lakini labda nimesema kwa sababu kitu anachokifanya Nampepeche ni kama hivyo, kuto kumpa uhuru, na labda itamsaidia.
Nice low jab.
Na naona Nampepeche ameswitch miguu.
Kaswitch sasa hivi mguu wa kulia kama southpaw.
Yeah. Amemfuata Loren, yeah.
Yes. So hii ni moja kati ya strengths ambayo Issa mara zote yuko nayo, uwezo wa kuswitch miguu.
Yeah. Safi.
Nice uppercut.
Body punch nzuri sana ambayo ameipiga Issa Nampepeche.
Peche.
Loren bila shaka
Nice jab.
Nice job.
jab jab kwa pande zote mbili.
Sasa akiswitch mguu hivi ina maana ana match kila kitu na Loren Japhet.
Yeah.
Loren Japhet zile advantages zake anakuwa hayuko nazo tena dhidi ya Orthodox.
Tena, yeah.
Hapo wamekuwa wamematch sasa. Mzani umebalance. Wote wana mguu mmoja wa kulia.
Kwa pengine inaweza kumsumbua hii Loren.
Na sidhani kama itamsumbua kwa sababu Loren amecheza dhidi ya Southpaw wengi sana.
Yeah. Yeah.
Katika fight zake tatu zilizopita mbili zilikuwa dhidi ya Southpaw, Nassib Ramadhan na Juma Choki pia. So ana experience ya kutosha.
Ikiwemo na Nasibu Ramadhani.
Yeah. Nasibu na Juma Choki mwaka jana wote wawili kwa kukwepa yeah.
Yeah, amecheza nao wote wawili. Yeah.
Wana Morogoro walikuwa na ujasiri wapi wa kutoa hilo jina, huyo samaki walimvua wapi?
Kinatoa hakiduku huko, mtueleze. Samaki wa namna hiyo mnamvua wapi?
Na naona Issa ameendelea ku maintain mguu wake wa kulia kama southpaw kwenye hii round pia kama round iliyopita.
Itakuwa aliona na manufaa labda kwamba imemnufaisha kuwa nirudi vile vile.
Bila shaka
Haya, Issa Nampepeche dhidi ya Loren Japhet. Loren Japhet huyo mwenye bukta ya blue, lakini Issa Nampepeche huyo mwenye bukta ya
Jaribu kutafuta mbavu kidogo.
silver kama unavyomuona.
Safi.
Na hapa ni vitendo dhidi ya maneno. Loren Japhet alijaribu kumtafuta lakini ni kama amempiga underbelt.
Stop, stop, stop. Kaa pale.
Ni kama
Geuka huku, geuka huku.
ilikuwa ni low blow, ngumi ya chini ya mkanda ambapo kisheria huwa
Yeah. Underbelt.
naam,
bondia anapaswa apewe dakika zisizozidi 5 kama ni
Tulia.
ili arejee.
accidental low blow ama ngumi ya bahati mbaya chini ya mkanda kama hii, huwa ni dakika 5 za kuweza kurecover na kuendelea na fight.
Toka. Toka.
Haya, na kama hivyo unamuona hapo Loren Japhet akipewa huo muda na anaulizwa pia vipi kwa sawa sawa, hebu tuangalie ilivyokuwa.
Okay. Twende. Yuko pe. Eh.
Natoka kama mpata maumivu makali.
Box.
Haya, turejee na raundi hii ya 4 kati ya raundi 8. Bondia wote wawili kwenye Dar Boxing Derby. Vita ya maneno dhidi ya vitendo sasa.
Safi. Yeah, naona vita ya maneno imekwisha, sasa ni vita ya vitendo.
Vita ya vitendo. Acha mikono iongee.
Safi. Mwana jab zote zimewakamata wote wawili.
Kila mmoja akajaribu kucounter jab ya mwenzake na kila mmoja akafanikiwa pia akakamata test.
Ndio maana vichwa viko straight, vichwa havina movement.
Yeah.
Na ndio maana kila mmoja aporusha anakuwa rahisi kuscore.
Hey.
Utulivu ambao upo
Hapa kati nzuri ikapiga lakini imemiss Issa.
kwa kama piga kama hana uhakika. Loren Japhet ambaye anajaribu kuitumia jabi yake, wakati huu anaitumia kwa attack kwa kiwango sana.
Yeah.
Angalia, atapiga double jab lakini atasindikiza na hiyo hiyo kwa kama kuitafuta hivi cross ama
Yeah. Yes, amekuwa akipiga double triple jab lakini sijaona akifanikiwa sana Loren Japhet kwenye hizo double zake au hizo jab zake ambazo amekuwa akiziunga.
Yeah.
Oh!
oh! Issa Nampepeche akihesabiwa, tafsiri yake ni kwamba aligusa canvas kwa stretch au punch ambayo ilikuwa na uhalali kabisa kutoka kwa Loren Japhet.
6, 7, 8. Okay. Box.
Na nini ambacho kilitokea? Alikuwa akijaribu kucounter au alikuwa akijaribu, yeye ndio alikuwa akishambulia, na baada ya hapo akajikuta kwamba amejiexpose na kwa ukaribu zaidi na Loren Japhet, na ilikuwa pengine ilikuwa punch nzito sana, lakini labda pia alikosa balance, kwa sababu
Yeah.
Nafikiri
ingekuwa nzito
Safi.
tutaona vizuri kwenye replay baadaye.
ingeleta madhara makubwa. Naam.
Tutaichambua vizuri kwenye replay, kwenye marudio. Yeah.
Hakika tutaomba kuangalia vizuri zaidi
Yeah.
hapo baadaye.
Safi.
Haya, kwa raundi hii ambayo pengine Loren Japhet anaweza akajivunia,
Ingawa
Nilikwambia mechi huenda tukaiona knockout. Sijui
ah,
Na Mama Samia Dar Boxing Derby.
lakini kuna asilimia kadhaa.
pengine labda tukiangalia nini ambacho kilimfanya Issa Nampepeche aende kuisalimia sakafu au canvas ile.
Tutajua tu kazini kuna kazi ama kazini hakuna kazi. Round 8, pambano kati ya ulingo.
raundi ya 5
Round ya tano, pambano la round 8.
bado Issa ameendelea kustick na mguu wake wa kulia kama southpaw, tofauti na alivyoanza mwanzoni ambako alianza na mguu wa kushoto kama orthodox, lakini tangu ameswitch stance,
Safi. Nice body punch kutoka kwa Issa Nampepeche. Yeah.
Body punch anapanda, lakini anatafuta uppercut pia Issa Nampepeche.
nice, nice combination.
Loren amekuwa ni mzuri sana kwenye kuona na kuwepa, akijaribu kuitumia overhand moja ambayo ameitafuta, na inaonyesha kabisa Issa Nampepeche ana power pia. Inaweza kama kusema kwamba anakosa pengine ku land punch kwa usahihi zaidi, lakini bado anaendelea kumpa pressure. Angalia hapo Loren amekuwa amejificha na hapo hapo anajaribu kushambulia.
Oh,
Kuna hook moja mpigwa kali sana hapo na Loren Japhet kama mmeiona.
Yeah. Jab silaha yake kubwa.
Yeah.
Loren Japhet amekuwa akijaribu kuunga hizo jabs, amepiga double triple jab, double triple jab, lakini amekuwa haungi na ngumi ya mkono wake mwingine, hiyo left hand yake.
Yeah. Yeah. Haipi support, asipi support zile jab zake.
Yes. Kama hizo jab zake angekuwa anaziungia ngumi nyingine zingeweza kuwa na manufaa makubwa sana kwa upande wake.
Yeah. Yeah.
Issa Nampepeche. Oh, body punch namtosha. Body punch ambayo amemweka chini Issa Nampepeche.
4, 5, 6, 7, 8.
Issa Nampepeche anakaa kwa sekunde kadhaa, lakini vile vile anasema hapana, nimerejea, nipo sawa sawa.
Okay.
Kama yupo sahihi basi hapa Loren Japhet anaweza kufanya jambo la ziada, anaweza akashambulia zaidi, na inaweza kuwa hali mbaya kwa Issa Nampepeche kama akishindwa kujilinda.
Box.
Oh, straight straight punch na Issa Nampepeche yuko katika hali ngumu zaidi, ameruhusu Issa Nampepeche harejeshi makonde yoyote, lakini kama ametulia.
Down! Oh! Oh, what a left hook. What a jab.
Issa Nampepeche anaangalia nini cha kufanya, anayumba anayumba hivi hivi, kayumbishwa na punch ya Loren Japhet, na hii ni Dar Boxing Derby, lakini anachoombea hapo pengine ni kengele kulia, lakini Loren Japhet ni kama sasa anashindwa yeye mwenyewe tu kumaliza pambano. Aidan Mlimila
Yeah. Ilikuwa ni opportunity nzuri sana kwa Loren Japhet kumaliza mechi.
Ilikuwa ni fursa kwa Loren Japhet kuweza kufanya finishing, lakini amemwacha Issa aweze kuchoropoka na kutoka kwenye
Hey.
mtego,
tanuru la moto.
Yeah.
hakika alikuwa amefika kwenye hatua mbaya sana.
Endapo kama Issa angekutana na finisher mzuri, hii fight ilikuwa inaishia hapa, lakini bahati mbaya Loren ameshindwa kunufaika na kumkamata mpinzani wake.
Yeah.
Kwa mara ya pili tunashuhudia Issa Nampepeche akigusa canvas, na safari hii aliamua kupiga goti kabisa mbele ya Loren Japhet. Hii inampa faida kubwa Loren Japhet.
Mwisho wa round ya tano, pambano la round
Kwenye raundi ya tano Issa Nampepeche kailamba
Yeah.
8.
canvas kwa kupiga goti.
Dar es Salaam, mnaenjoy!
Nini ambacho kimesababisha hiyo? Hebu tazama hapo, ni kama
Yes.
Hatari sana.
alikutana left hand hiyo hapo, ni kama overhand ambayo ilimiumbisha
Pambano la Loren Japhet kutoka red corner dhidi ya Issa Nampepeche blue
Na hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakisema bro Aida ni kwamba
hiyo hapo,
corner. Taji la Mama Samia Vitasa
Loren Japhet anapiga jabu azipi support na mkono wake wa kushoto.
Yes.
Baada ya kuipa support tumeona madhara yametokea.
Night.
Imezaa matunda, lakini bahati mbaya
Exactly.
na mara kadhaa aliitumia, tukasema kwamba ni moja kati ya silaha yake kubwa,
Yeah.
Dar Boxing
ni kama anahifadhi mara nyingi.
Yeah.
Derby, Dar es Salaam. Second kutoka nje ya ulingo.
Umefanya vema, ukirudia au ukirejea namna hii unaweza
Yeah.
Second kutoka nje ya ulingo.
ukafanya kitu ambacho tunakihitaji, lakini kile ambacho ulikifanya kwa Nassib Ramadhan, lakini vile vile kwa Juma Choki, unaweza wakifanya hapa Watanzania wakaamini. Naam.
Lakini pia atachokifanya Issa Nampepeche ni kitu ambacho ni cha kiprofessional kinatokea hata Ulaya. Ngumi sometimes ikiwa kali usikubali kwenda chini, piga goti mwenyewe. Unapiga goti maana yake una sekunde 10 pale. Kwa kabla hazijakamilika unanyanyuka.
ingawa inakuwa ni knockdown vile vile, unakuwa
Kwa kumbe alitumia faida, lakini anahesabiwa.
Yeah.
umekwepa mazingira ya knockout.
Unahesabiwa lakini ni bora knockdown kuliko knockout.
Yeah.
Issa Nampepeche ni kama yupo kwenye matatizo, lakini amerejea.
Yeah. Na ni mvumilivu pia.
Yeah.
Issa Nampepeche, usiyatafute matatizo.
Ametuonesha kuwa ana kidevu ambacho kiko madhubuti, namna ambavyo aliweza kurecover kwa haraka.
Yeah. Yeah.
Unajua kuwa na kidevu kigumu sio tu kukataa knockdowns, lakini kuwa na uwezo wa kukamatwa kama vile na kurecover kwa haraka.
Yeah. Oh. Sawa sawa.
So Issa alikamatwa na akaweza kurecover kwa haraka na kurejea kwenye mchezo.
Yeah.
Katika maisha usipende kuyakaribisha matatizo. Sasa namsihi pia Issa Nampepeche asikaribishe matatizo mbele ya Loren Japhet.
Yeah.
Oh,
Safi.
Na safi sana
nice left hand.
Loren Japhet. Issa Nampepeche sasa bila shaka anaendelea kuwa makini, angalia gadi inakuwa juu, akijaribu kumwangalia vizuri Loren kile ambacho anaenda kukifanya.
Na ile pressure imepungua sasa hizi kwa mabondia wote wawili.
Of course, na especially kwa upande wa Issa ambaye alikuja kama pressure fighter kwenye hii fight.
Yeah.
Lakini nafikiri punches kadhaa ambazo zilimuumiza zimemfanya auterekeze ile plan yake ya kwenda kumpelekea pressure muda wote Loren Japhet.
Round ya sita hii, Dar Boxing Derby.
Na hii fight light ingekuwa Loren yeye ndo anapeleka pressure.
Oh!
Oh!
Watch, kateleza au amekutana punch.
Yaani anakosa tu finishing Loren Japhet.
Yes. Alimkamata na ilikuwa ni right hook.
Yeah.
Ilimkuta Issa akiwa kwenye motion, akiwa na move. So ikamfanya akaribia ku lose balance, lakini
Issa ni kama anataka kurejesha, anataka kuonesha na yeye kwamba pengine anaweza akamwangusha Loren Japhet.
yeah.
Tukashuhudia mara ya mwisho tulimshuhudia Loren Japhet akigusa canvas kwenye ono lipi la Nasibu aligusa canvas?
Hapana.
Hapana. La Juma aligusa canvas, ya?
Yes. Kwa Loren of course yes, aligusa canvas kwa Nassib Ramadhan.
Yes. Na kwa Nasibu, eh?
Yeah.
Yes. Oh.
Oh, nice left hook. Nice left hook.
Yes.
Eh bwana, watu wanapigana ngumi kali sana. Yaani
Una.
Kwa sisi tulio karibu hapa tunasikia, unaisikia vile ambavyo inaitika.
Wote wavumilivu ya.
Yaani punch inapokelewa kwenye mwili. Loren Japhet, Issa Nampepeche anaamua kumweka pia karibu, amsubiria kwa ukaribu zaidi, labda kuna kitu ambacho anakiandaa, anatamani pia nafikiri kuondokana na zile knockdown mbili ambazo amekutana nazo, labda anaona akimweka karibu zaidi anaweza akatumia uppercut, anaweza akatumia hook kwa ajili ya kumpa adhabu kali Loren, lakini labda tusubiri na
Yeah.
Oh, nice right hook.
kuona.
Mwisho wa round ya sita, pambano la round 8.
Loren anambia vipi nyinyi, shangilieni bwana, mmekuja hapa kukaa tu kunishangaa, mimi siwapa burudani nyie.
Dar Boxing Derby kali ya mawe ambaye amepiga ukijivu fulani na ugreen. Round ya saba, pambano la round 8.
Azam TV ndio burudani ambayo unaipata kupitia hapa.
Yeah.
Najua saizi kuna wasafiri wale ambao wanasafiri usiku, na siku hizi magari yao yapo, wanaenda zako Kigoma kule kwenda kushuhudia mambo mbalimbali. Basi nikwambie tu kuna baadhi ya magari kwa mfano kama Adventure ile, kuna kisimbuzi cha Azam TV kwa mabasi, watu wanaendelea kupata burudani hapa. Watu mbalimbali wanatuambia bwana, tunapata burudani tukiwa safarini na tunaangalia mapambano kama kawaida. Hii ndio Azam TV, burudani kwa wote, kila mmoja atafikiwa kwenye eneo alipo. Na hawa tunaenda Mbeya, itabidi tuangalie watu wa migodini kule, ukiwa kwenye mgodi unachimba, inabidi tukuwekee pia kisimbuzi, unapata burudani.
Sawa sawa.
Mambo yanawezekana, haishindikani. Kwamba alikuwa tunayasikia tu, unapiga kata mbuga maeneo mbalimbali, unakuwa unashuhudia kile kinachoendelea wakati huu mubashara, usimuliwi tena.
Yeah.
Loren Japhet amefanya ile kitu.
Na yani Loren Japhet kascore ngumi zenye nguvu sana, anasema finishing tu amekosa finishing nzuri. Mechi zaidi ya mara tatu alikuwa na uwezo wa kuimaliza hii mechi.
Yeah, ameweza kuconnect power punches nyingi sana kwenye kichwa cha Issa Nampepeche.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amemuumiza mara nyingi, lakini bahati isivyo bahati ni kwamba alikuwa na yes, alikuwa na recover vyema sana.
Yeah. Lakini pia pongezi kwa Nampepeche, ana uvumilivu wa hali ya juu. Wazungu wanakuambia he have a chin.
Yeah, a strong chin.
Strong chin, yeah.
A strong chin.
Kidevu kiko imara kama cha Canelo.
Ana kidevu imara kweli kweli, kinachukua punches.
Safi, nice body punch.
Issa Nampepeche safi, ame body punch ameanzia, lakini vile vile akaunganisha na hook ambayo ilikuwa ni left hook, lakini gadi nzuri ya kwake Loren Japhet pengine imembeba na uvumilivu.
Safi. Amerudisha vizuri kabisa pale. Yeah. Yeah.
Oh!
Nice, nice right.
Right hand ambayo imeenda vizuri sana ya Loren Japhet.
Yeah.
Oh, overhand kali kamkamata nayo.
Overhand nyingine, oh, Issa Nampepeche ni kama hajaiona right hand imetokea wapi, na Loren Japhet ni kama anataka kufanya kitu cha ziada, lakini no, si kwa wakati huu.
Yeah.
Sema si kwa wakati huu, bado kazi ipo. Raundi ya 7 hii. Hapana. Sawa. Inawezekana ukawa mara mbili nimegusa canvas, lakini si kwa wakati huu tena. Hiyo nimeikataa.
Yeah.
Twende tuanze upya. Loren Japhet huyo ambaye unaona nywele zake ameweka rangi, na Nampepeche ni huyo ambaye hana nywele kabisa kichwani. Gadi juu, jab, na mabasi yale ambayo yamekuwa akiwa na visimbuzi pamoja na Shabib Bus, lakini Esther Luxury, Baraka Classic, Ratco, yote hayo kwa ujumla wake Sama yakiwa na visimbuzi. Kwa kama kuna abiria ambao wanasafiri hivi sasa, bila shaka yoyote wanaendelea kupata burudani kupitia Azam TV.
Mwisho wa round ya saba, pambano la round 8.
Wale ambao wana Azam Max pia,
Dar Boxing Derby 2000 ikute wengi zaidi. Second, tutoke nje ya ulingo.
raundi ya mwisho, raundi ya 8 na ya mwisho, mtu na nusu kuwa
Second. Second.
Yeah.
idara ya michezo kutoka Azam Media, akihakikisha kwamba kila kitu, raha ya kiongozi kwamba unakuwepo eneo la tukio na hakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa.
Sawa.
Kitoka hapa tunaenda kumwambia bwana bosi, si umeona kazi niliyoifanya bwana?
Safi. Raundi ya 8 na mwisho, kila mmoja anaona katulia.
Haya.
Oh, nice uppercut.
Oh, nice uppercut ambayo ameenda nayo Issa Nampepeche. Nice one.
Pale uppercut nzuri kapiga ku counter jab.
Lakini
Yeah.
na inaweza kumsaidia zaidi kama akiitumia vizuri
Yeah, kama akiwa perfect, kwa sababu uppercut pia ni ngumi hatari sana kwa upande wa wewe ambao unaipiga.
kupunguza maneno.
So kama akitengeneza mazingira rafiki na akaitumia,
Safi.
Na hicho nifurahisha hapa wakati alianzia mbali, kitu ambacho ni
Yeah.
yeah.
kigumu sana.
Yani kaenda nayo overhand ambayo Loren ameitumia. Nampepeche amekuwa nayo makini sana kwa wakati huu kwa sababu tayari imekwisha muonesha kwamba si jab nzuri.
Safi. Nice job.
Stiff jab ambayo tulikuwa tunakwambia ndio kama hiyo.
Yeah.
Nice body punch ambayo Nampepeche pia ameenda nayo.
Na ukiangalia zaidi ya 70% ya jabs ambazo Loren Japhet amepiga zinafanikiwa kwa sababu kichwa cha Issa hakitembei, kimesimama.
Yeah. Yeah.
So muda mwingi Loren akipiga jab yake anakuwa akimkamata sana sana kwa sababu ya kukosekana kwa head movements zile ambazo ni sahihi kwa upande wa Issa Nampepeche.
Yeah.
Loren Japhet anatoa kwenye kona, bila shaka anataka kuanza kwa sababu anajua kwenye kona ni eneo ambalo ni hatari zaidi, na Nampepeche Peche boy ana nguvu, inaweza kumletea shida.
Back, back.
Haya, ni raundi ya 8 na ya mwisho kwenye Dar Boxing Derby.
Yeah.
Combination nzuri.
Nice combination kutoka kwa Issa Nampepeche.
Anampa fursa ya kuweza kujaribu kupiga mwili wake, body punches.
Yeah.
Oh, body punch nzuri.
Oh! Nice counter left hook. Ilikuwa ni counter left hook nzuri sana kapiga.
Na hicho nilikihisi ndio hicho alikuwa na timing vizuri.
Yes.
Anamwita tena kwenye kona. Wewe sikia, ile haijaingia, njoo sasa. Oh, overhand.
Oh, what a left hook.
Nampepeche kaingia kwenye mtego ambao kaitwa na kaitika. Anaitwa tena, utaenda.
Hawezi kwenda. Hawezi kwenda.
Utaenda.
Hawezi kwenda.
Twende sasa, njoo. Huyo.
Anaenda.
Hiyo hapo. Umeitwa kwenye mtego ukaitika alafu ukajaa.
Yeah, zilikuwa ni counter left hooks kali sana ambazo zilinasa kwenye kichwa cha Issa Nampepeche.
Yes, Loren Japhet kaonyesha kitu kimoja. Anamwambia njoo tena. Nakuita njoo.
Hawezi kwenda, hawezi kwenda.
Hawezi kuogopa, anaenda.
Huyo hapo. Mind game nzuri ambao ameitumia. Oh, round ya 8 na ya mwisho. Issa Nampepeche, Loren Japhet.
Mwisho wa pambano hili lenye round 8.
Mchezo mzuri, mchezo wa kipekee, bila shaka umeburudika. Aidan Mlimila.
What a fight.
Tete.
Ilikuwa ni pambano kali sana ambalo lilinogeshwa na akili kubwa ya wapiganaji ambayo iliambatana sehemu ya hii fight.
Hayo makofi yanadhihirisha kila kitu kwamba safi, tumefurahi, hatujaja hapa bure.
Yes.
Yeah.
Tumefurahi kwa kile ambacho umetuonyesha kwamba huu ni mchezo ambao unahitaji burudani na manjonjo ndani yake.
Akili ni moja kati ya nyenzo kubwa sana.
Yeah.
Na ndicho ambacho unaona huo ulikuwa ni mtego ambao Loren alikuwa ameutega akimruhusu Issa apige body punches na piga punches ambazo zilikuwa zinaishia kwenye guard, akamcounter kwa left hook, akatoka akarudi tena kwenye kona.
Yeah.
Na kila ambapo Issa alikuwa anakwenda kwenye kona alikuwa anamwachia akipiga punches kadhaa, anakuwa countered kwa left hook na zote zinamkamata Issa Nampepeche.
Yeah. Sasa.
So ni akili na ni mitego ambayo I mean Loren alikuwa akiitega na ikawa inafanikiwa. Inakuonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo boxing IQ, ile akili ya mchezo ya Loren Japhet ni hali ya juu sana.
Yeah.
Haya, hakika kwenye Dar Boxing Derby kile ambacho kilielezwa, Loren Japhet akiendelea kusisitiza kwamba yeye ni miongoni mwa mabondia bora zaidi na atazidi kuonesha makali yake. Je, kimeonekana hapa ama la? Pengine majaji watatueleza nani hasa ambaye pengine amekuwa na wakati mzuri leo. Wewe njoo, akaja.
Yeah.
Alafu baada ya hapo mambo yakawa tofauti.
Judge namba 1 Ndewoya Mbise ametoa point 80-70. Judge namba 2 Abdallah Neneko ametoa point 79-71. Judge namba 3 Don Bosco ametoa point 79-71. Ladies and gentlemen, mshindi ni Loren Japhet.
Yes, pambano ambalo limemalizika ni pambano kati ya Issa Nampepeche dhidi ya Loren Japhet. Majaji wote watatu wakatoa ushindi kwa Loren Japhet, na nilionao pembeni yangu hapa ni mabondia hawa ambao wametoka ulingoni kwa sasa, na nikianza na Issa Nampepeche, Peche Boy. Bwana mwanangu, kuna namna ambayo unapigana unashindwa alafu unatoka ukiwa na doubt, lakini kuna namna ambayo unapigana unashindwa na unakubali kwamba yes, hii nimezidiwa na nimepoteza. Hii ni miongoni mwa hiyo.
Bwana, kwa nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa nilipofikia. Wenyewe mechi imeona viatu vilikuwa vinanifisha wote wanikatia sana ulingoni viatu. Nilikuwa siku comfortable. Kapi yangu mimi nateleza, kapi yangu mimi nateleza. Yaani sio yake sio nzuri viatu. Sema nimecheza vizuri. Wale mchezo ameona, anakuwa bondia mwingine ambaye alifanya mazoezi vile mechi asingemaliza, au sio bwana? Nifahamu nimecheza vizuri, yeye mwenyewe kaelewa bwana. Kana baadhi na punch.
Katika vitu ambavyo utajivunia kwenye hii fight ni kumaliza raundi zote 8.
Ya, nimecheza vizuri. Nimesha mchezo mtoto watu wamefurahi, watu wameona mchezo mzuri. Niko vizuri, niko fit, au sio bwana? Sio kinyonge yani. Hata kama nilikuwa raundi 10 tungecheza, hata kwa vitu tungecheza. Niko vizuri. Na kweli nimepoteza mchezo. Kwa kweli kwa majira tatu fresh.
Shukrani sana mwana.
Niko vizuri.
Pamoja.
Hata kama mechi iko ni baridi safi na ruka kama kawaida.
Haina noma.
Ya, pamoja sana.
Bwana, huyo ni Peche Boy kutoka Mwananyamala Dar es Salaam akikubali kwamba hii amepoteza, lakini viatu kwa namna moja au nyingine vilikuwa vinamzingua. Championi huyu hapa Loren Japhet ambaye ameshinda kwa kishindo kabisa. Bwana, hongera sana kwa ushindi wa kishindo, ushindi mzito. Ni kama uliingia ukiwa na hasira sana kichwani Loren.
Nilikuwa na hasira lakini vile vile nilikuwa na mawazo kwa sababu mpinzani wangu alinizidi kilo nyingi sana. Tulisaini mechi kucheza kilo 61 lakini mpinzani wangu alikuja na kilo 66. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nacheza mechi najaribu kumtoa mpinzani wangu nje ya mchezo kwa sababu alikuwa na nguvu kubwa sana na alikuwa anategemea nguvu zake kwa sababu amenizidi uzito mkubwa sana. Hata ukiangalia mwili wake ulikuwa unaonekana mkubwa kuliko mwili wangu mimi.
Siri ni nini ya kucheza na bondia ambaye amekuzidi uzito lakini knockdown mbili umepata katika raundi 8?
Cha kwanza nilikuwa najaribu kumtoa mchezoni, hilo la kwanza kwa sababu yeye ana weight kubwa. Alafu cha pili nilikuwa sisimami sehemu moja. Nikimdanganya kama nasimama dakika 2, dakika sekunde 2, sekunde 3 na tunatembea. Kwa hiyo nilikuwa natumia namna hiyo. Lakini yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana Loren.
Okay, ushindi tu.